Mimi nataka nichukue fursa hii ya kushukuru kanisa hili la Beroya. Kwa kweli hii ni fursa, maana ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Penda ninyenyekee mbele za watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa kwa kunipatia fursa hii ya kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri utangulizi tutaufanya baadaye kwa sababu ya muda. Mchungaji, Bwana akubariki tu sana. Tumpigie makofi mchungaji. Ile kitu ambayo inanitia wasiwasi, sijamuona mama. Okay. Siku moja wakati nilipokuwa kijana kule nyumbani, naenda shule na kurudi, nilikuwa siku ya Jumamosi ama Jumapili huenda malishoni kuchunga ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku moja wale ng'ombe wakaniponyoka na wakaingia kwa shamba la mtu, wakakula mahindi tu sana. Niliporudi nyumbani, babangu alinitetesha na akamwagiza mamangu ya kwamba nisipewe sima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama akaungana na baba yangu akajifanya kama wako pamoja, lakini kumbe hawakuwa pamoja. Baba alipotoka, mama aliniita kwa chumba akanifungia na nikakula sima. Nilijipigilia mpaka ndi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wasiwasi wangu ni kwamba mama hayuko, sijui kama nitapewa sima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu.
Ndio.
Kama we ni mwandishi, utaandika kumgusa Mungu ili abadilishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kubadilisha mambo kwa mtu huwa ina gharama na huwa inategemea na vile ambavyo utamwendea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipokuwa natayarisha ujumbe huu, nilikuwa mimi mwenyewe nimejipanga kutayarisha kuhusu ujumbe wa Pasaka, lakini nikawa na vita na Mungu kwa sababu aliniambia huu ndio ujumbe ambao nenda kawaambie watumishi wa Beroya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema itakuwa namna gani na saidi wakati wa Pasaka? Kwa nini nisiwaambie kuhusu Pasaka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanambia kama utawaambia kuhusu Pasaka, jiongoze mwenyewe. Lakini kama mimi ndo nitakaye kuongoza, nenda kawaambie ujumbe huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wakati huu. Huu ndio wakati mzuri Mfalme ambao tunaenda kusikia neno lako kwa muda mfupi tu. Hivyo tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze. Asante Yesu kwa maana unaenda kutenda makuu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dancers kutoka Elim, hiyo ilikuwa kionjo, kwa hivyo jitayarisheni, ibada ya pili inakuja. Kama mlikuwa mnafikiria hiyo ndio hiyo, hapana. Hata wengine t-shirt zenu hazijaloa jasho mpaka ziloweke. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kijukuu cha shetani kimejificha mahali na kitangazia kitoke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Isaya 38 kuanzia hapo. Kama kuna msomaji mzuri atusomee Isaya 38.
Kitabu ni Isaia 38 kuanzia penyewe inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi Akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Muumba wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa 6. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Hezekia. Hezekia alikuwa anaumwa, ama kwa lugha nyingine anaugua. Bwana Yesu asifiwe. Na Hezekia alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye amesimama vizuri katika kanisa, ni mtu ambaye amesimama vizuri katika neno, ni mtu ambaye amesimama vizuri katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafikia wakati ya kwamba anaugua. Halo? Kama ni mimi wewe unaugua, ningekuja kwako tukafanya maombi na ningekwambia ndugu, Mungu atakusaidia na utapona. Lakini hapa mambo yanabadilika. Huyu mtu anaugua, lakini mtu anamtembelea anamwambia fanya hivi, tengeza mambo yako na nyumba yako, maana huu ugonjwa hauponi wewe. Halo? Halo? Najua wengine mngepigia simu mtumishi wa Mungu mkasema kwamba mtumishi amekuja na amesema nitakufa. Lakini Hezekia hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake aligeuza uso wake ukutani na akaanza kumlilia nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtuma tena Isaya akamwambia kwamba nenda kamwambie Hezekia ya kwamba nimesikia maombi yake na kwa sababu hiyo nimemwongezea miaka mingapi? 10 na. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kama ungekuwa wewe ungeongezewa mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, je, una jambo ambalo linamgusa Mungu ili kubadilisha mambo? Halo? Ikiwa wewe unajua wazi kabisa kwamba ibada katika kanisa la Beroya inaanza saa ngapi na wewe unakuja wakati watu wanatoa sadaka wanaenda nyumbani, utamwambia nini Mungu wakati kama unaugua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mpendwa, wakati wa praise and worship watu wanaimba, watu wanamtukuza Mungu, wanapiga makofi. Mwenye kuimba anaitisha, inua, inua. Wewe mikono yako unaifanya hivyo ati kwa sababu wewe ni manager katika bank. Shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Ati watanichukuliaje mimi manager mzima wa bank nikirukaruka? Mimi niko busy. Halo. Nenda hapo Makadara moja ukaangalie watu ambao wako busy. Mpaka hizi zinawashika na hawazitoi maana wako busy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akatumwa tena akasema, akaambiwa, nenda kamwambie Hezekia nimesikia maombi yake na nimesikia kilio chake, na kwa sababu hiyo nimemwongeza miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona ningekuwa mimi nisingeongezewa kitu, manake iko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Iko kitu. Kumfanya Mungu mpaka abadilishe hali zake, kumfanya Mungu mpaka abadilishe ratiba zake, sio mchezo bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa katika kanisani kuna mchango wa kujenga kanisa, hata siku hiyo hautakuja kwa hiyo ibada. Hata msiposema amen, mmesikia.
Na hii pia hairuki, maana kuna wakati nilihudhuria na wengine hamkuja, ilikuwa ni udhuru tu. Mwambie mchungaji nimeshikika, hicho kitu kimekushika kiwezi kukatika. Halo? Sikia. Hata hii huduma ambayo tunaifanya ya kurukaruka na kucheza si chochote. Kitu ni kumgusa Mungu. Haujui ya kwamba hata shetani pia alikuwa mwalimu kule, na kwa sababu ya kiburi chake akafanya nini? Akarushwa hapa duniani. Kwa hivyo wewe kucheza cheza na kuruka, my friend, usinipatie kama sababu. Mguse Mungu abadilishe hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ilikuwa inaweza kuchukua kama mwaka ukafunga kaharusi karibia 6. Siku hizi ni harusi moja ama mbili. Wajua mchungaji ni kwa sababu gani? Vijana hawana sababu ya kuoa, maana kile kitu ambacho angekipata katika ndoa anakipata hata wakati hajaingia kwa ndoa. Kwa hivyo ninyi ambao mnasubiri pilau kanisani mtasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anaenda, anaenda, utavunjika sana huo moyo. Anaenda kwa mchumba wake, anaenda anampigia deki, anaenda anampigia, anaenda anamfanyia hivi na hivi. Huyo mtu atakuwa na haja ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hamtaki tena, mnaenda kugawanyiwa kitu sijui ni anointing oil, hati wajifuliza, hati unaomba hivyo. Huo ni uvivu. Umefungua biashara yako, badala umwalike Mungu ya kwamba Mungu nakabidhi biashara hii mikononi mwako, ati ulipewa anointing oil na mtu huko, ati wapuliza kwa hiyo duka, ati hiyo ndio wateja watakuja. Sikia nikwambie, achana na mambo ya anointing oil, mtafute mwenye kuleta hiyo anointing oil. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka hapa itabidi niwe na escort mpaka barabarani kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hezekia alimwambia Mungu, angalia Bwana, nimefanya kazi yako kwa uaminifu, nimefanya haya mambo haya kwa uaminifu mbeleni kwako. Na Mungu alipoangalia rekodi kweli aliona ni kweli anastahili kuongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wakufa tu, hakuna kitu cha kumwonyesha Mungu. Halo? Hata malaika wakienda kwa Mungu akisema huyu mtumishi Bwana anaugua, Bwana ataangalia alafu atasema kama kuna kitu kingine cha kuniambia niambie, lakini kama ni huyu, huyu ni wakufa tu. Hakuna kitu cha kunionyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtuma Isaya akamwambia, nenda kwa Hezekia ukamwambia kwamba nimesikia kilio chake, na kwa sababu hiyo nimemwongezea miaka 15 na nitaulinda mji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka Mungu akulinde? Je, unataka Mungu akuongezee miaka? Gusa moyo wa Mungu kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hata wengine kila siku unakuja kanisani unamtolea Mungu sadaka ya shilingi 10. Shame on you. Lollipop ambazo hata mtoto kumpatia haezi shiba. Sikia, wakati ambao ulikuwa haujaokoka, ulikuwa ukienda mahali kwa baa, hata yule mhudumu hakuna haja aulize, maana utasema lete kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata huwezi kujua mtumishi wa Mungu amekula nini. Mimi unajua mimi ni mtumishi pale Beroya. Alafu nitapanga na mchungaji nitakuja tena, sijamalizana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ile siku kanisa itakuwa tayari, hapo ndo tutaangalia vizuri. Wapendwa, imefikia wakati ambao lazima tubadilike. Tumemwamini Mungu, tumemkubali Mungu, tumekubali na kuongozwa na Roho Mtakatifu, lazima tubadilike. The point of Return ndio inakuanga shida kwa mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ataliongea, lakini matendo yake. Wengine tuko hapa lakini tuko na mpango ya kando. Tunalipia nyumba watu wengine mahali. Huku familia yako inakula ugali na omena, kule mtu anakula mama mzee hata unamuita baby. Na baby utamuita nani? Aenda, najua ule mhubiri wa leo baby alikuwa anatuharibia, lakini acha tu tutatengeza mambo, hata usijali. Hii nataka leo hii nywele nimeona ni mbaya, kwa hivyo utaenda kubadilisha, yaani mpaka paka mafuta. Sikia nikwambie, ambalo amelipanga Mungu hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na usipobadilika atabadilika Mungu. Na akibadilika Mungu mpendwa, hey, bosi wangu anaendesha ndege. Na juzi nilikuwa namuuliza, nikamuuliza, mbona wakati kama mnaendesha ndege huwa kuna mtu mwingine ambaye anauelekeza chini? Akasema ya kwamba kama tuko kule juu huwa hatuoni kitu, lakini tunaambiwa mahali umefika, turn right, unabofya button ya right, turn left, unabofya button ya left, come down, kuna button. Unaambiwa upepo sasa ni mbaya, kwa hivyo njoo hivi, njoo hivi. Ukipoteza mawasiliano na yeye umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifanyike ya kwamba unaendesha ndege na huwasiliani na mwenye ambaye anakuelekeza, wewe umeisha, maana hiyo ndege itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza mawasiliano na Mungu wako, my friend, umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12:2.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa 2. Inasema,
Msifuatishe.
wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na uaminifu.
Bas. Inasema kwa namna hii mfanye nini? Mgeuzwe. Sasa hapa mahali pa kugeuzwa hapo ndio kwenye kizungumkuti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kuna mahamri mengine ambayo yakifura sana hayataki kubadilishwa, ukiligeuza larudi tena upande huu mpaka ulishikilie. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtahitaji kushikiliwa tutawashikilia, maana lazima mbadilike. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Msifatishwe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kama ulikuwa unafikiria mpango wa kando, fikiria bibi yako sasa, maana umegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acheni niwaambie kitu wapendwa. Siku moja, ama acha niiweke hivi, kule kwetu, na msitake kujua kwetu ni wapi, kama ni Ujaluoni, kama ni Ugiriamani, hiyo ni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Msichana akiolewa huwa anapelekwa na mwenzake. Ikiwa ameolewa kwa njia ya harusi, atapelekwa na best man ama wale best couples. Bwana Yesu asifiwe. Njia yoyote ile atakaa pale for 3 days. Ule bwana hizo siku tatu atatafuta mahali pa kulala mpaka hawa wageni wakitoka, ndo na yeye ataenda kwa nyumba yake na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata harusi yako brother tulifanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hizi siku tatu, wakati kama wale wageni wameenda, huyu bibi huwa anaangaliwa, je, ni mchapakazi ama si mchapakazi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ndio siku ambayo utapewa chakula upike, uwapelekee watu wakakule. Kafanya mambo na kupika, kamaliza. Ilipofika mida kama saa 8 wakaenda msituni ili kutafuta kuni. Alienda na mawifi zake wakaenda kutafuta kuni vizuri. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa ya kwamba lazima uwe mtu ambaye ni nguvu, alienda akatafuna tita kubwa sana la kuni. Mpaka wakati alipokuwa anataka kujitwika ilikuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Akaita wale mawifi zake akasema, nisaidiani kunibandika hizi kuni. Wale mawifi wakaja mpaka pale wakachukua, wakaanza kumbandika, lakini pia walishindwa kwa sababu zile kuni zilikuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungepunguza? Basi huyu dada aliziongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hujamgusa Mungu na bado unaongeza mambo mengine. Halo, na bado utaongeza mambo mengine. Huyu Hezekia hatujaambiwa kama alikuwa anaugua ugonjwa gani, lakini kama wewe ulikuwa unaugua corona, utaongoza na kaswende, maana kuna mambo mengine mengine ambayo bado unataka kuyaongeza. Halo, hii hata msiposema imeni haina neno, maana hii ndio Injili. Bwana Yesu asifiwe. By the way, haina neno. Mtumishi wa Mungu yuko pale, atanisindikisha mpaka barabarani. Maana hapa naona sura ambazo huenda nikapigwa mawe baadaye. Halo? Halo? Wangapi wako tayari kubadilishwa? Wangapi wako tayari kuongezewa miaka 15 hata na zaidi? Yuko wapi ile ndugu? Simoni hapa. Yule media crew yuko wapi? Nilikuwa nataka kuanzia Jumapili ijayo waanze kuweka register ya wale ambao wanachelewa kanisani, ili tuje tufanye maombi maalum ya kwamba wasiongezewe miaka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, this is shameful. Mchungaji anafika kwa kanisa anasubiri washirika waje ingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata shuleni watu wanaenda shuleni, mwalimu ataingia baadaye wakiwa watu wamefanya nini? Lakini kanisani sivyo, ni mahali huru. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nahubiri injili hii kwa sababu siku moja nilikuwa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa Muislamu tu sana, lakini hakuna ukweli kule. Kule ni kuchochea moto na kujipeleka, kuchochea moto na kujipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunamwabudu Mungu ambaye yeye mwenyewe alisema kwamba mimi sijui siku ya hukumu itafanyika lini. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ukisoma Qur'ani surati 28, Muhammad anasema ya kwamba hata mimi sijui siku ya hukumu chenye tutafanywa. Sasa huyo mtu nitamfuata? Lakini hawataki kusoma aya hiyo. Na wewe usiwasomee, maana kama uko peke yako utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi siku ya leo, tukubali Yesu atubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali Yesu atujenge, na tukifanya hivyo sisi tutakuwa watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu katika kanisa la Beroya, kama angekuwa malaika ametumwa na Mungu, hakuna mtu angeachwa, kila mmoja angeongezewa, maana ninyi ni watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. At least nijaribu kuwatia moyo ili msipate na mawe baadaye. Tusimame. Tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Penda wale tuweza kushika kwa mbele kidogo, tunataka tuombe muda kidogo tu sana, kwa sababu ibada ya pili inagonga. Usiwe na maombi mingi, go direct to the point ya kwamba Bwana, nimesikia neno lako, hata kama nilikuwa nakukosea, siku hii ya leo nimeamua kubadilika na moyo uliovunjika, Bwana ndio anaohitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. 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 Baba, hakuna aliye kama wewe asubuhi ya leo. Haleluya. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna. Tumetafuta kila mahali. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, watu waende mbele za Mungu na kumwambia Mungu kitu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu ya kwamba umelisikia neno lake, ya kwamba Bwana akaweze kukubadilisha hali, ya kwamba matendo yako yakamguse Mungu ili akabadilishe hali yako. Asante Baba, ni kwa ajili ya siku hii ya leo tunanyenyekea miguuni pako Bwana, tukisema hakuna aliye kama wewe. Neno lako Bwana nimelitoa jinsi ulivyolituma, nami Bwana nasema ni asante. Asante ni kwa ajili ya kila mmoja, wote waliovunjika moyo Bwana na watia moyo asubuhi ya leo. Nenda Baba ukaonekane kwa kila mmoja wetu, nenda ukatende jambo Bwana. Wateule na watumishi wako wanakuhitaji. Nenda Baba ukaonekanie Jehova, nenda ukabadilishe maisha yao, nenda ukabadilishe ndoa zao, nenda ukabadilishe huduma zao, nenda ukabadilishe Mfalme kila kitu Bwana ambacho umewapatia. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wateule wako wanakulilia, sikia kilio cha maombi yao, jinsi ambavyo Bwana ulisikia kilio cha Hezekia. Hata asubuhi ya leo nenda kasikie kilio chetu Bwana. Kilio chetu Mfalme ni kukujua wewe. Kilio chetu Mfalme ni kuifanya huduma yako. Kilio chetu Mfalme ni kuongozwa na wewe. Baba, ukituacha tutaangamia. Baba, ukituacha tutaangamia. Baba, usituache katika namna hii, usituache katika hali hii, usituache katika situation hii Jehova. We give you all the glory.
Your holy name, Father. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Mungu awabariki.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Ujumbe mzuri kabisa. Mtumishi wa Yesu, Yesu akubariki sana. Akuzidishie mahali umepunguza. Haleluya. Basi swali ni kwako. Ukipata jibu ukae nalo. Haleluya.
Amina.
Umesikia ujumbe unasema Hezekia alikuwa na kitu ilimfanya aende mbele ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Je, wewe unaye kitu ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kumwambia? Kama unayo, barikiwa sana. Kama una, inahitaji uwe nayo. Hiyo itabaki kwako. Piga Yesu makofi mazuri. Basi wacha tutamatishe ibada ya kwanza.